Are three levels
Kuna level tatu za maombi,
of prayer or three realms of prayer.
au kuna viwango vitatu vya maombi.
Level number one.
Ya kwanza,
Every time you begin to pray,
kila muda unapoanza kuomba
you start from the first realm.
unaanza kuanzia daraja la kwanza.
Are you with me here?
Uko pamoja na mimi?
So prayer has three levels.
Kwa maombi ina viwango vitatu,
It has three levels.
kuna madaraja matatu.
The human being is like a battery.
Wanadamu ni kama betri.
For your phone to stay for a long time,
Ili simu yako ikae muda mrefu,
you have to charge it much longer.
unatakiwa ichaji muda mrefu, si ndio?
Huh? Every phone must be charged slightly longer
Kila simu inatakiwa ichajiwe kwa muda mrefu
than the normal time.
kuzidi ile muda wa kawaida.
If you charge it for 5 minutes,
Ukichaji kwa dakika 5 haitakaa sana,
it will not stay long. Even if it's Infinix,
hata kama iwe inaitwa Infinix, iwe inaitwa iPhone, iwe ni Samsung,
iPhone, Samsung, even if it's Nokia, that old type, you cannot charge a phone
hata kama ni Nokia ile ya kubofya, hauwezi kuichaji simu yako kwa dakika 5
for 5 minutes and expect it to stay the whole day.
na utegemee imalize siku nzima.
That's witchcraft.
Huo ni uchawi.
It is witchcraft.
Huo ni uchawi.
So, even in prayer, there are levels.
Kwa hiyo hata katika maombi kuna viwango.
The longer you stay,
Kadri unavyozidi kukaa
the longer you have power.
ndivyo kadri unavyozidi kupokea nguvu.
It takes a human being 2 weeks to be fully charged in the spirit.
Inachukua mwanadamu wiki 2 kuwa amejaa katika roho, kuwa charged kweli kweli, kujaa chaji.
2 weeks.
Wiki 2,
Every day you are praying serious prayer.
kila siku unaomba sana pale,
To make breakthrough in prayer,
ili uweze kupata mpenyo katika maombi.
you need at least 3 hours.
Unahitaji takriban kama masaa 3.
Every time you pray,
Kila muda unapoomba
you start out in the first level called
unaanza katika level ya kwanza inayoitwa
the outer court.
nini, uwanda wa nje.
In the outer court, there is noise.
Katika uwanda wa nje kuna makelele. Mara unataka kulala, unataka ushike simu yako,
You want to hold your phone. You are praying for 5 minutes and you think you have prayed for 30 minutes.
unaomba kwa dakika 5 na unafikiri umeomba kwa dakika 30.
Does that happen to you?
Hivi huwa inakutokea?
Huh?
Eh?
It's called the outer court.
Inaitwa uwanda wa nje.
Now that's a level you must cross over to the next.
Sasa hiyo ni level ya kwanza ambao unatakiwa uvuke uingie level ya pili.
The next place is called the holy place.
Ile level ya pili inaitwa ya patakatifu.
In the holy place, you begin, that's where you jack up
Patakatifu ndipo hapo sasa unapoanza kupata moto na unaanza kuomba.
and begin to pray. You feel like you are on vibration.
Unahisi kama unatetemeka, unahisi kama una moto.
You are feeling like you are on fire. I don't know if that happens to you.
Sijui kama inatokea, inatokea kwangu sana.
It happens to me a lot. When I'm praying in tongues, I vibrate.
Nikiwa naomba na nena kwa lugha, ninaanza kuhisi kutetemeka.
I feel power.
Wewe unasikia nguvu, lakini sio level ile.
But that's not the level. That's not where God wants you to be.
Sio mahali ambapo Mungu anataka uwe.
The third place, called the holies of holies.
Ile sehemu ya tatu sasa inaitwa patakatifu pa patakatifu.
That's where God wants you to be.
Ni mahali ambapo Mungu ndo anataka uwe.
Now, can I speak here?
Sasa naweza nikazungumza hapa.
Can I speak here?
Naweza nikazungumza hapa.
At that place,
Katika sehemu hiyo,
there is no amount of prayer
hakuna kiwango cha maombi ambacho utakachoomba
that you can pray that can satisfy God.
ambacho kitamridhisha Mungu.
At that place,
Katika hiyo eneo, katika hiyo sehemu,
if you have never heard God,
kama hujawahi kumsikia Mungu, Utamsikia.
you will hear him. Every one of us here,
Kila mmoja wetu hapa,
it's just a level of prayer we don't enter into.
ni kiwango tu cha maombi hatuingii.
You will hear God.
Utamsikia Mungu.
When you enter the presence of God, there are no things there.
Unapoingia katika uwepo wa Mungu, hakuna vitu kule.
No.
Hakuna.
You will fail to speak.
Utashindwa kuzungumza.
You think when you say a word,
Utadhani kwamba ukisema neno ni kama ni kumtukana Mungu.
it's an insult. Your words to God
Neno lako kwa Mungu, maneno yako yanasikika kama ni matukano.
sounds like insult. But at that level,
Kwamba kwenye hiyo level sasa,
whatever you ask for,
kila kitu utakachokiomba utapata majibu.
you will have an answer. Can I give a verse?
Naweza nikatoa mstari?
Can I give a verse?
Naweza nikatoa mstari?
Yeah, this young man is saying things that are not in the Bible.
Unaweza ukasema huyu kijana anasema vitu ambavyo haviko kwenye Biblia.
Jesus said three things.
Yesu alisema vitu vitatu.
Knock.
Bisha
and the door shall be.
na mlango utafanya.
Huh? What next?
Na kinachofuata baada ya hapo,
Seek, and you shall.
tafuta na utafanya nini?
The first word is ask.
Neno la kwanza, omba, itakuwa utapata.
It shall be given. Knock.
Bisha, na itafanya nini?
Huh? And it shall be opened.
Itafunguliwa.
Seek, and you shall find.
Tafuta na utapata.
The third level
Kwa hiyo
is a level where you enter into seeking.
ni level ambayo unaingia katika.
I promise you, if you enter there, there is nothing you cannot hear from God.
Ninakuahidi, ukiingia huko hakuna kitu hautasikia.
Hakuna kitu you cannot hear from God. There is nothing.
Hakuna kitu,
Everything you ask for.
Kila kitu utakachokiomba.
There is no prayer God doesn't answer.
Hakuna maombi ambayo Mungu
Just the levels in prayer.
ni viwango tu vya maombi.
You enter.
Ingia.
Now, most Christians, many are outside the outer court.
Sasa Wakristo wengi wako kwenye uwanda wa nje, kwenye uwanda wa nje.
When you don't pray, even in the outer court,
Usipoomba hauko hata kwenye uwanda wa nje, uko nje kabisa ya hekalu.
you are outside the temple. So when you pray, you enter into the outer court.
Kwa ukiomba unaingia katika uwanda wa nje.
Then there are very few people that are in the holy place.
Sasa kuna watu wachache pia ambao wako sehemu panaitwa patakatifu,
But very, very few people
lakini wachache chache sana
are in the holy zone.
wako kwenye patakatifu pa patakatifu.
I want you to be upstanding.
Nataka unyanyuke tafadhali.